Huku kuteua na kutengua watendaji wa serikali imekuwepo, lakini hata serikali zote zilizopita, na tumeendelea tu kuwa tuko sawa sawa, kwa sababu hazijaanza kwenye serikali hii ya awamu ya sita ya Rais Samia.
Unajua kuweko na stability katika mifumo. Unajua kwa mfano Rais Samia hakuwahi kugombea kuwa rais. Unajua mtu akitaka akiwa amejiandaa kugombea, unakuta amejitengenezea mifumo na muda mrefu wa kujiandaa. Yeye aliingia madarakani kwa yaliyotokea kwa Magufuli kuaga dunia. Sasa alivyoingia, ile stability ya kimfumo iko namna gani ili iweze ikawa ni endelevu, na ndio inakuwa ni shida. Na unajua tunavyoenda kwenye uchaguzi sasa, nani amwamini nani? Unajua kuna swala la uadilifu. Uadilifu ni zaidi ya ukweli, ni zaidi ya uaminifu. Uadilifu, integrity. Unasema a man of an integrated personality. Ni mwadilifu kwa kiasi kikubwa kiasi gani? Na mfumo wetu sasa wa kikatiba ambao unampa rais madaraka makubwa namna hiyo, sio kwamba anawajua wote hawa wanaotengua, wanaofanya nini and so forth. Wale waliomzunguka ndio wanampelekea hizo taarifa. Je, wanampelekea taarifa za kiuadilifu, za ukweli, za kutengua na kutengua na nini and so forth? Ni mfumo, ni mamlaka yake kweli ya kufanya vile. Je, lakini yanaleta nafasi au mawazo chanya katika jamii au yanaleta uborefu, ustawi katika jamii? Utaona kwa kiasi kikubwa ni migogoro zaidi kuliko tiba ambazo zingeweza zikasaidia jamii kwa ujumla. Sasa namna gani tufanye kwenye hapa tumefika na tunaenda kwenye uchaguzi, tunahitaji suluhisho la kisiasa zaidi. Na kumbuka wakati wa awamu yani kama uzoefu tu, wakati wa awamu ya 4, unakumbuka wakati wa maandamano ya wapinzani, mauaji yanatokea Morogoro, David Mwangosi akauawa kule Iringa, mauaji yakatokea Usa River huko Igunga, kila mahali yakawa ni mauaji ya vyama nani ya wafuasi wa upinzani, na jeshi la polisi nao wakawa wanauawa pia, ikawa ni two way traffic. Lakini ikatokea kwamba dini kwa na uhasama wa kidini hapa kati mashehe wakamwagiwa tindikali wakina Sheikh Soraga kule Zanzibar, mapadi wakauawa kule Zanzibar, makanisa yakachomwa moto, Temeke hapo kanisa la KKKT likachomwa moto, kukawa hakuna utulivu. Kuchinja ni ibada au sio ibada, nayo ikaleta mgogoro mkubwa. Lakini Rais Kikwete alikubali tukakaa kwa sababu ya mamlaka alionayo. Nakumbuka tulienda naye wakati wa kumwapisha Uhuru Kenyatta Nairobi mwezi wa 4 tarehe 9 ile mwaka wa 2013, tukajadili jioni tukiwa na kina Mzee Kinana akiwa katibu mkuu wa CCM wakati huo, Samuel Sitta akiwa mbunge wa Afrika Mashariki, Emmanuel Nchimbi ambaye ni katibu mkuu wa CCM sasa hivi wakati huo waziri wa mambo ya ndani. Tukazungumza jioni ile. Rais Kikwete akasema hebu tutumie TCD ili tuweze tukafanya mazungumzo. Na kweli akatoa ushirikiano Waziri Mkuu Mizengo Pinda. Tulivyorudi nyumbani, Waziri Mkuu Mizengo Pinda, James Mbatia, William Lukuvi, tukakaa pamoja na IGP Saidi Mwema, tulipeleka taifa wapi kwa amri ya rais. Kwa hivyo tukajadiliana, tukashirikisha watu wengi. Kwa hivyo tarehe 9 na tarehe 10 siku ya Jumanne na Jumatano tukakutana White Sands. Watu kama 96, tukaita wazee wa marais wastaafu, Rais Kikwete akashiriki, makamu wake, viongozi wa dini, Jaji Ibrahim Juma wakati akiwa jaji wa mahakama rufani naye alishiriki kwa niaba ya jaji mkuu wa Tanzania, maspika wote, Mama Makinda, Spika Kificho wa Zanzibar. Tukaja wote kwa pamoja tukajifungia kwa siku mbili tukazungumza. Tulipozungumza, unaweza kuona vyombo vya dola walikuwa wanatoa taarifa kwa umma, ni Alshababu wametuingilia, Alshababu wametuingilia. Kila siku mauaji yakitokea Alshababu, Alshababu. Lakini watu tulipojifungia ndani kwa siku mbili tukazungumza, na mimi niliratibu, nilisimamia ule uratibu wa yale mazungumzo. Tulipotoka pale hakuna cha Alshababu, hakuna cha mauaji kuendelea, hakuna cha fujo kutokea. Kwa hivyo hakuna kitu kizuri duniani kama meza ya mazungumzo na muaminiane kwa kiasi kikubwa ili kuliondoa taifa. Alafu kila mmoja anakubali kupunguza kiburi chake, unakufa kidogo kidogo au unajirudisha nyuma kidogo kidogo. Mimi hili nitaachia na mimi nitaachia hili. Tunapata suluhisho la pamoja la kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri ya kuishi. Lakini